Nitakacho kwenda kuongeza ni ile nguvu ya
Na uwezo ukashindana na uumbaji wa Mungu. Mungu alivyokuumba ndivyo hivyo hivyo.
E bana, leo ni tarehe 12 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2023, na kama kawaida hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam, kutokea hapa Manara TV, na niko hapa maeneo ya posta ya zamani. Nimekuja kuzungumza na wadau masuala matatu, hususan kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa hivi sasa, na nimekuja kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho kama nilivyokuambia kinazungumzwa sana kuhusiana na wanawake kuongeza muonekano kwa lugha sahihi ni kuongeza muonekano au ni kuongeza nini?
Kuongeza makalio kwa ufupi.
Kuongeza makalio, lakini pia kuongeza na matiti.
Hey.
Sasa tumekuja kuzungumza na wadau hapo kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni pamoja na wanaume kutumiwa kwamba wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa wanawake kufanya hivi, na pembeni yangu hapa ninao wanaume wawili ambao nataka tupige nao stori mitatu. Ni kweli sisi ndio tunachangia wanawake kwenda kufanya hivyo vitu ama ni wenyewe kwa ajili ya kujiweka kimuonekano kuwa sawa vipi? Mimi naitwa Yusuf John, nyuma kamera ni Node 7, na tunaanza na bwana mkubwa. Mambo vipi baba?
Poa, mambo vipi?
Safi, kwa uzuri?
Niko fresh kabisa, sijui wewe.
Abana, ase bana, hii story ya wanawake kuongeza mashepu na vitu kama hivyo, wewe kwanza unaizungumziaje kama mwanaume? Kwa sababu sisi wanaume tumetuhumiwa bwana kwamba sisi ndio tunachangia kuongezeka kwa hivi vitu.
Ni kweli kabisa, kwa mimi upande wangu mimi nasema ni kweli kabisa, kutokana mwanamke akipita hapo mbele, mwanaume kitu cha kwanza kabisa lazima aangalie nyuma.
Wewe kwa wewe unaachana nyuma, wewe cha kwanza ambacho mwanamke akipita huko lazima ukiangalie nini?
Mimi kwa kweli mimi naangalia uso, siangalii nyuma.
Unaangalia uso.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna uwezekano hata wa kufanya surgery ya uso nao wakafanye pia.
Mimi ningeshauri hiko ndo kitu cha kwanza kabisa. Huwezi ukatembea na mwanamke sura yake mbovu siku zote. Ya, inaanza kwanza uso, alafu vingine ndo vinafuata.
Sawa sawa. Hebu tugeukie kwa ndugu yangu. Mambo vipi kaka?
Safi bwana, habari ya wewe bwana?
Safi, kwa vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Eh bana, hii taarifa ya wanawake kuongeza mashepu na matiti tumeonekana kama wanaume tukituhumiwa kwenye hili kwa sababu tumekuwa tukichangia. Hebu natamani tuzungumze nawe kidogo. Unahisi sisi tunachangia kwa namna ipi wanawake kwenda kufanya hii shughuli?
Hapana. Sisi hatuchangii chochote, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wanachokifanya wao ni shida zao wenyewe. Yeah.
Shida zao kwa maana ya kwamba
Kwa maana ya kwamba yani bila kufanya hivyo inawezekana kwa mwanaume asionekane.
Okay.
Lakini anapojitengeneza yani anamaanisha kwamba anamvutia yule atakayemtazama.
Okay.
Lakini kwa upande wa wanaume.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaangalia nini hasa kwa mwanamke kinachokuvutia kusema ya kwamba natakiwa nimpate huyu?
Basi mimi bwana, hata kama atakuwa mzuri kiasi gani au sijui atakuwa kama nani, sio kama malaika kama mtu gani, lakini mimi bwana, cha kwanza nachokiangalia kwa mwanamke ni tabia.
Tabia. Kwa hiyo kwenye swala la maumbo nini wewe haupo kabisa?
Yes. Huko mimi sipo.
E bana, baada ya kuzungumza na wanaume kuhusiana na wao kuonekana kama ndio chachu ya wanawake kwenda kuongeza mashepu, nipo hapa na dada yangu. Dada, habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri? Wewe unaitwa nani?
Yes. Naitwa Rose.
Wanawake kwa hivi sasa imeonekana mkichangiwa kwa kiasi kikubwa na wanaume kwenda kufanya muonekano wa mwili kuanzia kwenye matiti, makalio na vitu kama hivyo kwa ajili ya kutengeneza muonekano wa kuwavutia wao na kuonekana kama ni shida zenu. Hiyo ni kweli ama hiyo imekaaje?
Hiyo ni akili ya mtu. Sio kweli.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo najikubali, siwezi kwenda kubadilisha shape yangu eti nikaongeze maziwa.
Okay.
Yaani ya kazi gani? Yaani hiyo ni ufahamu wa mtu. Ukishaona mtu anafikia stage hiyo kwamba akili yake haiko sawa.
Okay.
Maana huwezi ukabishana na uumbaji wa Mungu hata siku moja.
Ni kweli wanaume ndio wanachangia, kwa sababu tunasema hivyo, mtu kama wanaume wakipita wanakuangalia mbele, halafu tena sasa wanaangalia nyuma. He, jamani yule mtu kajaliwa. Sasa akijaliwa kama mwenzangu mie uliokuwa ambaye kama Muhindi wanakuwa hawataki, lakini ukiwa na mzigo wenyewe kwamba mtu sasa hivi maneno mzigo. Sasa ndio hivyo, ndio maana tunasema wanaume ndio wanaochangia mpaka watu wanaenda kujishepu, kujifanyaje, kutengeneza shepu. Ndio hiyo sasa. Sasa hatujajua kama ile mzigo ule wanatumia kwa njia gani, hatujui.
Kwa hiyo
Upo, weka tuendelee mbele turudi nyuma. Hatujui ule mzigo unaupenda kwa njia gani. Maanake enzi zetu sisi ndio hatukuwa na mambo hayo. Lakini sasa tunaona watu wengi sasa hivi mpaka wanafanya mtu anatamani naye awe na mzigo.
Naenda kuangaza, tuendelee kuzungumza nao, ni kweli tunachangia au vipi? Kwa nimtafute mtu mmoja hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Godwin.
Bana Godwin bana, kuna hii changamoto bana ya wanawake wameonekana kufanya surgery au kwenda kutengeneza miili yao Kwa ajili ya kujiweka sawa, na imeonekana kama sisi wanaume tumekuwa tukichangia kwa kiasi kikubwa. Hii kwako wewe mzee unaizungumziaje?
Hii naizungumzia kwamba ni kinyume cha maadili ya kibinadamu. Kwa kweli mtu kujiongeza, yani kuongeza makalio au sijui matiti ni kama anamkosoa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo mimi sikubaliani nalo.
Okay. Na ikitokea kwa wewe nafasi mzee sasa, upande wetu sisi wanaume sasa nakuja kwako. Kitu gani ambacho utatamani kukiongeza kwenye mwili wako na kitu gani ambacho utatamani kupunguza kwenye mwili wako kwa upande wako wewe?
Hakuna kitu chochote kile ambacho nataka niongeze zaidi ya Mungu alivyoniumba.
Okay. Kwa hiyo umeridhika na Mungu alichokupa?
Na nimeridhika na hicho cha Mungu alichonipa.
Wito wako kwa wanawake ambao wanahisi sisi wanaume tunachangia wao kwenda kufanya surgery?
Hiyo inaelekea kwa sababu karne ya sasa hivi imekuwa ngumu. Mwingine anaona kwamba labda akiwa na huenda atatamaniwa. Ndio inachosababisha ajiweke katika nani, lakini hiyo ni kama una nani Mungu.
Shukrani sana mzee. Chochote cha kuwashauri wanawake?
Yaani mimi kwanza, yani ningependa waachane na hayo mambo ya surgery kwa sababu nadhani surgery inafanyika kutokana na tatizo ulionalo. Sasa uzuri sio tatizo wala ubaya sio tatizo. Yaani vile vitu ni sifa. Ukiwa mzuri ni sifa, ukiwa mbaya ni sifa. Lakini unapofanya surgery kwenye mwili wako ambao uko kamili, ina maana kuna tatizo unaloliongeza au ambalo litaongezeka. Sawa? Japo utakwako wewe kwa mtazamo wako utajiweka katika hali ya mvuto, lakini baadaye kuna madhara yatakutokea.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi kuwashauri kufanya surgery sijui za makalio, sijui surgery za nini, mimi kwangu ningewaomba waliangalie hili masuala.
Bana, Manara TV tulikuwa maeneo ya Posta zamani kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila kutangaza kuanzia tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 upasuaji rasmi wa kisasa wa kuongeza shape kwa upande wa wanawake, yani kuanzia matiti pamoja na makalio utaanza kufanyika mbali ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali kwamba ukihitaji hizo huduma lazima uende nje ya nchi. Lakini pia mbali na huduma hizo, huduma nyingine ni pamoja na kuongeza sehemu ya mwili ambayo pengine unaona kama haijakaa sawa, kama ni mkono au sehemu yoyote ya mwili kama haijakaa sawa, unaruhusiwa kwenda pale Mloganzila na wakaweza kufanyia huduma na kurekebisha sehemu yako ya mwili ikakaa sawa. Lakini kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kimeonekana hususan kwa wanawake kuongeza shepu kuanzia matiti pamoja na makalio. Imeonekana kwamba wanaume wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa kupelekea wanawake hao kufanya vitu hivyo, na miongoni mwa sababu wamezitaja ni pamoja na wao kupelekea kutojiamini hususan pale wanapokuwa wamepita katikati ya watu. Sasa tukazungumza na wadau mbalimbali, wao tuambie ni kweli wanaume wanachangia ama ni shida zao, na wameonyesha kwamba ni kwa kiasi gani wanachangia, kwa sababu hata wanawake wenyewe wamezungumza kwamba kutokuwa na hivyo vitu kunawapelekea wao kushindwa kujiamini. Kwa hiyo tuzidi kuipongeza serikali kwa kile ambacho endelea kuifanya, kwa sababu huduma hizi kama nilivyokujuza hapo awali zilikuwa zinapatikana nje ya nchi, kwa maana kwamba Uturuki, na kule bei gharama yake ilikuwa ni zaidi ya milioni 40, lakini kuanzia tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023 kusogea pale hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, huduma hii utaipata kuanzia kwa shilingi milioni 15. Tuambie maoni yako kwa upande wa wanaume na wanawake, ni vitu gani hasa ambavyo vinapelekea wanawake kuongeza shape? Je, ni kweli sisi wanaume tunachangia ama kuna kitu kingine? Share na sisi kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube, tunapatikana kama Manara TV. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera ilikuwa ni Note 7. Sina.